Niliona viongozi wa Western walienda State House. Walikuwa State House viongozi wa Western, viongozi ambao wamechaguliwa na jamii ya Mulembe, maseneta, wabunge, ma women rep walikuwa Western. Na ile kitu imenishangaza sana, pia viongozi wa Siaya walikuwa Western. Viongozi wa Siaya walitoka State House. Walitoka State House na bilioni 5, miradi ya bilioni 5. Mradi wa kwanza 16 markets 2.5 billion. Mradi wa pili 1.5 billion ya nini? Ya stima. Mradi ya tatu 1 billion ya paya. Total 5 billion yenye watu wa Siaya wakiongozwa na James Orengo walitoka naye State House. Hao viongozi wa Luhya walienda State House, wametoka huko mikono tupu. Hakuna hata mradi mmoja, hata promise, hata iwe ni promise ya uongo, hakuna hata moja wamepewa. Hata iwe tu promise ya uongo. Vile watu wa Siaya walidanganywa, sisi hatujadanganywa hata promise moja tu, hata ya 1 billion. Ile kitu walipewa huko ni handouts na wakatoka. Wakapiga tu makofi huko, wakapewa handout wakatoka. Na hiyo ndio level ya leadership yetu in Western. Leadership ambayo watu wanaangalia tu tumbo zao, they don't care. Wakienda State House ni kupiga tu makofi na kusmile na kukula, alafu wapewe handout watoke. Sio kama watu wa Siaya walienda State House kubargain for development na wakatoka huko na promises ya 5 billion. Watu wa Western, hawa viongozi ya Western ni aibu kubwa. Hawa viongozi wa Western ni aibu kubwa kwa jamii ya Mulembe. A total disgrace, a shame to the people of Western region. Going for handouts in State House instead of taking that opportunity to demand for development, to bargain for development, you come out empty-handed with nothing. Yet watu wa Siaya wametoka hapo na promises za 5 billion, hata kama ni za uongo, but ni promise. Na nyinyi mnaenda State House, mnatoka huko mikono tupu, mumeshiba na brown envelopes na hakuna kitu mnaletea jamii ya Mulembe. Na niliona pia Faruku anazunguka Western, viongozi wetu ambao tumechagua, viongozi, MPs, women reps, senators, they are forced to dance for Farouk Kibet ndio wapate kitu. A total disgrace, a total shame to the Luhya community that our leaders ambao tunaangalia, ambao.